Carrymastory.
Yes.
Jambo linapotokea bana kwenye Instagram kule inabidi bana tulichambue kiundani zaidi, au sio?
Mhm. Yeah, man.
Bana, Carrymastory TV iko hapa leo kwa ajili ya kufuatilia kile ambacho pia kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya bwana Harmonize Makonde.
Yes. Yes. Konde boy.
Bwana Makonde, unajua siku zote bwana yeye bwana jambo anavyotaka kuleta jambo ana strategy vyake fulani.
Uh-huh.
Si unanielewa?
Yeah. Nakupata vizuri ndugu yangu. Yes.
Unajua Niki bwana, nadhani utakuwa umeziona zile picha ambazo pia zina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya Harmonize na Feza Kessy.
Yes. Yes, dada yetu. Dada mrembo kabisa.
Dada yetu. By the way, Feza Kessy alikuwa amepotea muda mrefu.
For sure. For sure. Yani sasa yeah.
Amepotea muda mrefu, na kwa story ambayo pia mimi niko nayo Feza Kessy ni kwamba anaishi Marekani.
Okay.
Anaishi Marekani na shughuli zake zote anazifanya kule. Lakini pia niwahi kusikia alikuwa chini ya lebo moja ya Dibanji.
Feza Kessy?
Yeah, lebo ya Dibanji, lakini pia story zile katikati hapa hazikuendelea.
Okay.
Ilikuwa mwaka jana ile, nakumbuka tulipiga naye story kwenye uzinduzi wa video ya Mimaz.
Yeah.
Ilifanyika pale Maison, tukamuuliza kuhusiana na lebo yake ile mpya na nini.
Yeah.
Hapo katikati akawa amepotea.
Mhm.
Lakini leo kwenye Instagram Feza Kessy kaibuka upya.
Yeah. Yes. Hata kusema kweli imenishtua kichizi mara baada ya kuona zile picha za ufukweni, watu wanatoka bichi na nini. Nilishtuka nilivyoziona. Nikasema kuna nini ambacho kinaendelea? Ndugu yangu upo hapa, ningependa nisikie mtazamo wako kwa baada ya kuona zile picha, mapokeo yako. Wewe uliona nini?
Mimi kwa upande wangu bana ni kwenye Instagram. Kwanza nilianza kwenye Instagram ya Harmonize pale.
Mhm.
Harmonize alisema kwamba anataka kumzawadia mpenzi wake Range. Nikawa najiuliza anarudisha mapenzi kwa Kajala?
Okay.
Umeona? Nikasema kama unavyojua Harmonize bana siku zote anavyotaka kumsogeza mpenzi wake karibu, lazima aende na kizawadi fulani, kijifti fulani.
Yeah. Mtu yes. Yeah.
Baadaye nikaja kuona pia ameposti picha za Feza Kessy.
Okay. Unataka kuniambia Feza Kessy ndo mpenzi wa Harmonize?
Harmonize amepost kwenye Instagram yake, ameandika, ameweka ki-emoji cha kopa afu akamtag Feza Kessy.
Okay.
Sasa comment zilizokuja baadaye watu wakaanza kusema bana, hii ni video mpya inakuja ya Feza, ya Harmonize na Feza Kessy.
Okay.
Swali likaja, Feza Kessy kwenye akaunti yake ya Instagram, clip ambayo pia inaonekana hapa ni kwamba ameposti Feza Kessy kama amelala kwenye kochi, alafu Harmonize anampaka rangi kucha za miguu.
Mm. Okay.
Ile ni video tu kweli mpaka rangi, kwa maana Feza Kessy hana mahusiano?
Hilo ndo swali ambalo hata mimi nilijiuliza. Kwa haraka haraka mimi ninavyoona kama wapo kwenye mahusiano, kwa sababu kwa ile video jinsi ambavyo unaitazama wako ndani kwenye kochi. Feza Kessy amelala, Harmonize anampaka kucha, I mean anapaka rangi kwenye kucha, lakini pia Harmonize yupo kifua wazi.
Feza.
Kwa haraka haraka tuliosoma Cuba tunaweza tukasema wapo kwenye mahusiano. Wewe unaonaje?
Kwa mujibu wa mtu aliyesoma Cuba. Mimi nimesoma Ukraine. Mimi nimesoma Ukraine.
Unanikataa.
Sio kwamba nakukataa. Yaani ile inaitwa anakuja anakataa, anakuja anakataa.
Okay. Alafu anakataa. Okay.
By the way, wao hawajaweka official, na kila mtu amekuwa na maswali ya kwake kwa hawa watu wana date ama hawadate.
Yeah. Mhm.
Na nakumbuka pia Feza Kessy bana, swala la kudate wasanii ni swala la kawaida. Tunakumbuka Feza Kessy bana aliishi kudate na Cyril miaka mingi sana iliyopita.
Yeah. For sure.
Lakini pia katikati hapa hatukuwahi kuona mahusiano yake yakawa ya siri siri.
Mhm. Yeah.
Lakini leo bwana Harmonize amekuja kuibua Feza Kessy.
Okay. Okay.
Lakini moja kati ya comment ambayo pia mimi nimeifuatilia Niki, ni comment ya ndugu yetu Idris Sultan.
Mm. Yeah.
Sultani yeye amesema bana, huwa mara nyingi anakutana nao gym.
No gym, yes. Na Feza Kessy mashallah.
Mashallah, kwa kweli amejaliwa, sio siri. Mimi mwenyewe nimemwangalia nikasema bwana Harmonize bwana, haya mambo inaonekana anapenda sana, anapenda sana.
Okay. Yes, yeah. Okay. So kitu ambacho najiuliza na nadhani hata huyu ambaye anatazama sasa hivi atakuwa anajiuliza ni kuwa wapo kwenye mahusiano au ni video inakuja.
Ama hawapo.
Kwa sababu Harmonize ametangaza ujue video mbili. Ya kwanza mimi najua ni best friend kwa sababu alionyesha teaser zile wakati wanashoot na nini.
Video ya
Je, hii ya pili ni hii ambayo ameshoot na Feza Kessy au yani bado kuna maswali mengi. Wewe uliosoma Ukraine, mimi nataka uniambie kwa sababu naona bado kama unaficha vitu kwa jinsi ambavyo unaona yale ni mahusiano.
Yale yanaweza akawa ni mahusiano ya muda Fupi. Yaani inamaanisha kwamba kama unavyojua bwana, siku hizi bwana kuna mahusiano ya mkataba Mahusiano ya mkataba na jinsi ambavyo wameonekana kama ni watu ambao pia wako kwenye mahaba mazito.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Hamwezi mkaenda sehemu swimming. Tunaonaga wakati mwingine watu wanaenda swimming wamevaa style zile, lakini na rangi kucha.
Yeah. Okay.
Rangi kucha.
Mimi na wasiwasi mahusiano ya Harmonize na Feza Kessy yalianza kipindi ambacho labda yupo kwenye mahusiano na Kajala. Inawezekana, hatujui. Inawezekana ndio reason labda Kajala aliona zile chat za Harmonize akiwa anamapproach Feza Kessy, hatujui, tunasema.
Labda inawezekana.
Inawezekana pia.
Kuna story moja mimi nimeisikia bwana, mahusiano ya Harmonize na Kajala jinsi ambavyo yalivyovunjika. Yamevunjika kwenye mazingira magumu sana, na ya kuvunjikia Dar es Salaam, yamevunjikia mkoani.
Okay.
Kwa mujibu, yani kama unavyojua Carrymastory tunachimba za ndani za ndani.
Yeah, yes, for sure, yeah.
Yalivunjikia mkoani baada imeonekana Kajala kuchiti chiti mara kwa mara, na ndio maana Makonde umemwona amekaa kimya sana, hajalizungumzia ili hata mara moja.
Okay. Unataka kuniambia Kajala ndo alicheat?
Inavyosemekana za ndani katika uchimbaji wa Carrymastory tumechimba tukaambiwa bana mahusiano bana yalivunjika mkoani.
Okay. Okay. Yeah.
Sasa huo mkoa sasa huo inabidi nirudi tena shuleni wapi? Ukraine.
Okay, okay.
Kwa sababu wamesoma Cuba, mimi nenda Ukraine nikapate kabisa elimu ya ndani mkoa gani huu.
Okay, okay.
Lakini pia Harmonize kama ili penzi itakuwa ni jipya, kama litakuwa ni penzi jipya, basi Kajala ataumia sana. Niamini mimi.
Okay. Na unadhani pia zile post ambazo Harmonize amekuwa akizipost kwenye Insta story ni kwa ajili ya kumuumiza Kajala pia?
Lazima kivyovyote vile.
Okay.
Kivyovyote. Kwa sababu gani? Yaani wanasema kwamba yani sio niiwekeje hii nieleweke vizuri, kwa sababu unajua kimetoka kitu kiingia kitu.
Okay. Yeah.
Si unanielewa?
Lakini pia hapo hapo unaposema kimetoka kitu kimeingia kitu, kwenye posti ya Feza Kessy kwenye ile video ya kwanza kabisa aliandika love is gamble, kwamba mapenzi ni kamari. Na hapo anasema kimetoka kitu kimeingia kitu. Ina maana ndo yes.
Kimeingia kitu. Na ndio maana nikwambia yanaweza kuwa ni mahusiano fulani ya mkataba, mahusiano ya muda mfupi. Kwa hiyo huwezi jua kufikia hata kesho asubuhi ukashangaa project imetoka.
Yeah. Okay. Kwa hiyo tunaiweka kwenye tano.
Au tumuulize pia jamaa yetu, we kwa mtazamo wako unavyoona haya mahusiano yanaweza kuwa ni yana, sababu unajua Harmonize wakati mwingine bwana ni mtu ambaye pia sio mvumilivu.
Okay. Yeah. Okay. Yes. Yeah, for sure.
Unakumbuka kipindi kile ana date na Sara,
Yeah.
alivyotoka muda mchache tu akaanza kudate na nani?
Na Kajala, yes, yeah.
Kajala. Ingawa pia mahusiano yalivunjika, akaja Brianna pale. Brianna naye hata kuchukua muda mrefu. Brianna hivi au Brianna alikuwa na gundu naye yule.
Sikuta alikuwa na nyota. Unajua Harmonize, wasanii mimi nilichoona kwa wasanii mfano mzuri Lava Lava sasa hivi amedondokea kwa mzungu, naona sasa hivi kidogo anaongelewa na yeye mara kaenda huko kagiwa hiki. So nadhani wasanii wana date na watu ambao wanaangalia nyota zao, kwa sababu obvious tunatumiana na kutumia nakupa fame, lakini wewe kuna kitu ambacho wananoki.
Inaitwa win-win situation.
Yes, naona hata kwa Diamond na Zuchu. Kuna mmoja pale wanasema kuna mmoja anamtumia mwenzake, lakini mimi naona ni ile win-win situation, nakutumia unanipa vitu fulani hivyo.
So kwamba ni ukweli kauli ya Carrymastory alisema kwamba Diamond hana mapenzi na Zuchu, ila Zuchu ana mapenzi na,
Yes. Kuna maana hapo kuna win-win situation. Huyu anamtumia mwenzake kwa ajili ya vitu fulani, huyu ndio ana real love, lakini kuna kitu naye anakipata, kuna kitu ana gain kwenye hiyo.
lakini bado tuko kwa Harmonize na Feza Kessy. Ili penzi hili mbona ghafla hivi?
Lilifichwa sana. Sasa wanasema ukificha ficha mficha maradhi siku zote nini umuumbua. Nadhani wameona ni muda sahihi sasa wa kuweka public, kila mtu ajue. Mi kitu ambacho naweza nikasema kweli ni mahusiano, ni ile video ambayo Feza Kessy amepost kupitia Instagram account yake, sio Insta story, ni Instagram. Ina maana she's ready kwa chochote ambacho kitaongelewa.
Kweli kabisa. Alafu na mimi mwenyewe nahisi hivyo kwa sababu yani mpaka unapost Instagram pale ina maana kwamba yeye hana mahusiano, bibi wake kule anaichukuliaje?
Yes. Yeah. Yes.
Au ndo mambo ya kazi?
Hakuna cha kazi. Mnyamwezi kwa kifua wazi. Unataka kuniambia pale director pale ana shoot. Pale wapo ndani unajua.
Alafu ilikuwa ni clip kwa sababu ilionekana kama pale Feza Kessy pale alikuwa na snap mwenyewe. Ka snap kabisa mwenyewe, afu baadaye akageuza kamera.
Yes. Akageuza.
Ile kamera kaia kwamba bana ni mimi naishoot, sio kwamba mtu mwingine nyuma.
Yes, yes.
ni mimi na tuko sehemu ambayo pia ni faragha. Si unanielewa?
Yeah.
Si unanielewa mzee mwenzangu?
Na kuelewa waliosoma Ukraine, yani na vitu vyote vilivyoingia nimekuelewa kuwa waliachana mkoani, nimekuelewa vizuri kabisa. Na sasa hivi unaniambia hapo kwenye mahusiano.
Inawezekana, inaweza ikawa ni mahusiano fulani ya muda mchache.
Okay, ndivyo ambavyo unaona mahusiano muda mchache.
Inawezekana, inaweza ikawa ni hivyo, lakini chochote kinaweza ikatokea. Bwana Harmonize bwana, swala la kutaka kuonyesha mahusiano yake hadharani, na huwa sio mtu fulani wa kufeki feki kama wenzetu wengine wanaficha ficha mahusiano yao.
Yeah, for sure.
Yani sio mtu fulani ambaye pia anaweza akaficha mahusiano yake, yeye huwa anaweka hadharani. Bana, mimi niko na fulani, sitaki shida.
Okay.
Sio shida zangu. Huko nimeshavuka mambo ya kuficha ficha, sio hizi shida shida ndogo ndogo.
Okay.
Sio shida zangu, huko nimeshavuka.
Okay.
Hizo tuwachie wakina nani ambao pia wanaficha ficha mahusiano yao? Wakina nani labda? Wakina Mbosso.
Mbosso.
Mbosso haeleweki, ana date na nani?
Okay, sawa.
Lava Lava naye sio shida zake, amevuka huko.
Mzungu. Sawa, mimi naomba nikuulize hili swali la mwisho wewe, Roger uliosoma Ukraine, kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Feza Kessy, unadhani kwa yupi kati ya wawili kina manufaa makubwa? Nani kama anamtumia mwenzake?
Inawezekana bwana Harmonize anaweza akawa anafaidika kwa 100%.
Okay.
Kama unavyomjua yule mfanya biashara. Biashara bwana, Harmonize ana jicho lake fulani la mbali la kuona kwenye biashara, kwa sababu huyu mtu hajaonekana onekana sana kwa wasanii na hajatumika tumika sana kwa wasanii.
Okay. Okay.
Basi tumlete kwanza Feza Kessy duniani ili dunia iweze kumuona.
Okay. Kwa nini si Feza Kessy ndiye ambaye anamtumia Harmonize ili aweze kurudi kama zamani? Kwa sababu Feza alipotea kiukweli.
Feza bwana, kuna kitu kimoja ambacho pia mimi bwana Feza Kessy dadangu utanisamie kwenye hili. Changamka bana, mziki sasa hivi huu bwana unatakiwa uchangamke.
Okay.
Si unanielewa? Waone wakina Nandy, wakina Zuchu wamechangamka.
Vizuri sana. Okay.
Feza yani vitu vyake yani kimya kimya.
Yeah.
Sifikie pahala bana naye achangamke, kwa sababu bwana haya mambo, ili biashara ya mziki na biashara ina biashara zingine, endorsement, makampuni yaweze kuja.
Yeah. For sure, for sure.
Inabidi tuchangamke, Insta ichangamke, matukio kidogo ifikie pahala bana dada yetu Feza nayo uchangamke bwana.
Yeah. Okay. Nyimbo yake ya mwisho ni gospel juu.
Kweli?
Usema hujui bana Roger. Bana unataka nikatae. Nyimbo yake ya mwisho ni gospel.
Kweli?
Roger bana. Mbona nikataa? Ni gospel.
I say kweli? Jamani, nyimbo ya mwisho kabisa ya Feza Kessy ilikuwa ni gospel.
Ilikuwa ni gospel. Alafu sasa hivi tena anarudi huku ndugu yangu.
Labda huwezi jua, wanaweza kuwa ni wasanii fulani kama wale wakina Barnaba. Kuna Barnaba wanafanya Bongo Flava, same time anaweza akapiga Bongo Flava, akapiga pia gospel.
Yeah, kweli. Hapa Hapo nimekusoma hiyo.
Yani anakuwa popote panaweza pakalipuka.
Okay. Basi sawa, tumalizie na hili. Unamfahamu vizuri Harmonize, lakini pia Feza Kessy unamfahamu vizuri kwa sababu umeambia mara ya mwisho alikuwa na date na Sarili kitambo, nilikuwa sijui ndugu yangu. Kama brother upo kwenye media na nini, unajua biashara labda ya muziki unavyoenda, ungepata nafasi ya kumshauri Feza Kessy, nini ambacho ungemshauri?
Ushauri wangu ni ule ushauri ambao mimi nimetoka kumshauri muda sio mrefu.
Okay.
Ushauri wa, unajua sasa hivi mziki umebadilika. Na bwana Harmonize alikaa na kakake Diamond akaona bwana njia za kupita kwenye muziki wetu inabidi kuna namna inabidi tuifanye.
Tufanye.
Kwa hiyo kuna namna ambayo pia Feza Kessy dada yetu naye inabidi achangamke.
Yeah.
Na wadogo zake. Harmonize ni tunaweza kusema ni mdogo wake kwa sababu Feza Kessy ni msanii ambaye pia ingawa pia kuna nimeona comment moja ya Mwijaku.
For sure.
Mwijaku amesema bwana mdogo wetu naye huwa ana haraka sana. Anatoka kwa wazee anaingia tena kwa mzee mwingine. Hiyo ni comment ya Mwijaku, sio mimi.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo nini mzee?
Nani?
Feza Kessy kwa jinsi ambavyo Kajala alikuwa ni mzee, sasa hivi Feza Kessy ni mzee, kaja kwa mzee mwingine.
Kwa mujibu wa Mwijaku.
Mimi sijaiona hiyo.
Comment ya Mwijaku. Hujaiona kwenye account yake ya Instagram?
Sijaiona.
Mwijaku amepost, kaandika. Toka kwa subiri
Okay, anatoka kwa mzee anakuja kwa mzee mwingine.
kwa mzee mwingine.
Okay.
Hiyo ni comment ya bwana Mwijaku ambayo pia ameipost kwenye account yake ya Twitter na Instagram. Kama unavyojua Mwijaku bana huwaga hataki kupitwa na jambo.
Okay. Okay.
Jambo likitoka tu yeye analo. Yaani likitoka tu yeye analo.
Analo, okay.
Kwa hiyo ameona haiwezekani bwana. Unaona hii ya posti.
Okay.
Sikio la kufa alisikii dawa.
Okay.
Aliyemroga ndugu zangu kudili na wazee kiukweli amefanikiwa, from Big Brother Africa to Konde Gang.
Unakumbuka pia kweli aliwahi kushiriki Big Brother.
Yeah, Feza Kessy.
Ni muda mrefu sana.
Yes, muda mrefu kidogo, yeah, for sure. Okay.
Ni muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ametoka from Big Brother to Konde Gang.
Okay.
Konde Gang haina miaka mitatu minne.
Yeah, for sure.
Nadhani mitatu minne, mitatu minne.
Okay. Lakini wanasema yes, mapenzi na umri ni vitu ambavyo huwezi kuvisema sana.
Inafika. Lakini pia Harmonize mimi namuelewa.
Okay.
Kudate na watu wa namna hii hataki stress.
Yeah, for sure.
Unajua wana wenyewe wamepitia mambo mengi.
Yeah.
Inabidi bana sasa bana mimi natulia kwa mzee mwenzangu huyu hapa.
For sure.
Dunia iende.
Okay. Sawa. Basi huyu ambaye anatutazama sasa, sisi tumepiga story nyingi sana. Ningependa nimsikie huyu ambaye anatazama kupitia comment yake hapo chini, sisi tutakuwa tunazipitia, au sio? Na baadaye tukija tena tutazisoma.
Tunazipitia.
Wewe dondosha comment yako na uniambie au tuambie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Feza Kessy na Harmonize. Unadhani kuna mahusiano pale au kuna kitu ambacho kinakuja? Kwa sababu kwenye Instagram account yake Harmonize alitangaza ujio wa video mbili. Ya kwanza mimi na guess ni hiyo best friend kwa sababu tuliona akiwa na shoot Zanzibar, lakini je, ya pili ni video ipi? Ndio hiyo na Feza Kessy au ni ipi? Mzee mwenzangu, labda ya kumalizia kwa wazee wenzio majirani.
Haya ni mahusiano au ni mchongo mchongoma?
Yeah.
Mimi naitwa Roger Mastoni, nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Nick Toz.
Yeah.
Tumepiga story kidogo kwa ajili ya kuibua yaliyojiri kwenye Instagram.
Okay.
Until next time, pamoja sana.
Okay. Feza Kessy ni mzee.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.